Tabitha Karanja sasa amejitokeza na kukemea hali inayoshuhudiwa katika hospitali ya War Memorial iliyopo Nakuru. Tabitha anamtaka Rais William Ruto na idara husika kuingilia kati na kusuluhisha mzozo wa umiliki uliopo kati ya serikali ya kaunti na mmiliki wa kibinafsi unaotishia mustakabali wa hospitali hiyo ambayo ni tegemeo la wengi kaunti hiyo. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Vita vya ubabe wa umiliki wa hospitali ya War Memorial Nakuru sasa vinaonekana kuchukua mkondo mpya baada ya seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja kuingilia kati mgogoro baina ya mmiliki wa kibinafsi wa hospitali hiyo na serikali ya kaunti ya Nakuru.
All they want is to grab the War Memorial Hospital land. I call upon President William Samoei Ruto and the National Land Commission to protect this land and premises from these robbers.
Tabitha sasa anamtaka Rais William Ruto na asasi husika kuhakikisha hospitali inarejeshwa vikamilifu kwa usimamizi wa kibinafsi kulingana na ilani ya hakimu wa mahakama ya Nakuru Anthony Wambuyo, akimtaka kamanda wa polisi Samuel Ndanyi kufanikisha mchakato mzima.
The people of Nakuru, what is going on? Are we in Kenya with the rule of law or some banana country?
Katika kikao na wanahabari, Seneta Tabitha amesisitiza kuwa mahakama iliamuru serikali ya kaunti kukoma kuingilia masuala ya hospitali hiyo, akitaja kuwa baada tu ya polisi kutekeleza ilani ya hakimu Wambuyo ya kurejesha hospitali Alhamisi, msimamizi wa hospitali hiyo Patricia Musale alidai kuwa imetekwa na wahuni wanaohudumu kwa maagizo kutoka kwa serikali ya kaunti, jambo ambalo limepelekea zaidi ya wafanyikazi 300 kutorokea usalama wao.
Patients. The hospital management sought police assistance to remove the goons but were not given. As we speak, the hospital is under the control of armed criminal goons hired by the county government of Nakuru.
Huku usalama wa wafanyikazi wa hospitali hiyo na wagonjwa ukiwa hatarini, Seneta Tabitha anataka hatua za haraka kutoka kwa serikali katika kutatua mzozo wa umiliki.
All they want is to grab the War Memorial Hospital land. I call upon President William Samoei Ruto and the National Land Commission to protect this land and premises from these robbers.
Aidha, Tabitha ameshikilia kuwa muda wa kukodisha wa shamba la ekari 25 iliyopo hospitali hiyo uliisha mwaka 2021 na hospitali ilituma maombi tena ya kupewa miaka mingine 50 na hati miliki halisi, ikitaja hali iliyoko sasa kama ya kuogofya.
Important to note that when the county government invaded the hospital, patients were forcibly removed from the dialysis machines and others from ICU. Two of these patients died shortly. I don't think there is anybody, we can't say that there is anybody protecting. It is the governor. The governor has a lot of power. She can command anyone around, and especially if you don't follow the law.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.